Big Sunday Live.
E bana, wakati ulikuwa una perform hapa, kuna time audience ilikuja mbele na wewe ukashuka hapa chini ukawa una enjoy nao. Feeling ilikuwaje kukutana na audience yako wanaimba ngoma zako?
Kikweli mimi najisikia vizuri kwa sababu hao ni mashabiki zetu, wakukupenda hao inabidi washukuru sana. Ya, kwa hiyo mimi niseme nimefurahi sana.
Wageukie hivi wanakuangalia. Wageukie hivi.
Bwana, mimi nimefurahi sana.
Geuka kidogo hivi leo wanakuona, au sio?
Bwana, mimi nimefurahi sana. Kwanza mmeni surprise, niseme kwamba asanteni sana.
Oh yeah.
So hii ni kama performance yako ya kwanza, si ndio eh?
Yeah, sure. Yeah, sure.
Yeah, so kwanza umejisikiaje kwa sababu umetambulishwa, yes, juzi kati tuko pamoja kwenye The Switch Wasafi FM, umeimba live pale, lakini leo ni kama kwa mara ya kwanza umekutana na audience, umekutana na mashabiki live.
Yeah. Yeah.
Kwanza umejisikiaje na umefeel vipi?
Yeah, nimefeel vizuri kwa sababu wamenipokea vizuri, wameimba nyimbo zote na wamecheza kwa furaha. Kwa hiyo ina maana yani muziki umewafikia yani. Kwa hiyo mimi nafurahi sana. Najisikia vizuri sana sana sana.
Okay.
Oh yeah.
Na kwa baada ya kufanya performance ambayo umeiperform sasa hivi na audience imeweza kupokea kwa namna moja au nyingine, kwa wewe katika nyimbo ambazo umeziimba unahisi kwamba ni nyimbo gani ambayo watu wanaikubali sana?
Nyimbo zote wamezikubali ila Siri imependwa sana.
Ngoma?
Siri imependwa, nenda nenda nenda.
Nenda.
Yeah, imependwa sana.
Okay.
Yeah.
Ulienda na president wa Next Level Music, Rayvanny Vanny Boy ambaye amekusign.
Yeah. Yeah.
Mlienda mpaka South Africa, nadhani mlikuwa mnafanya videos kule na nadhani mlikaa kwa muda mrefu.
Yeah.
Ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kufika South Africa, experience ilikuwaje?
Kiukweli ni mara ya kwanza, na unajua siku zote kuku mgeni lazima aonekane na kamba. Yaani hata kama ukienda sehemu yoyote huwezi kuonekana ni mwenyeji. Kwa hiyo vitu ni vingi ambavyo nimekutana navyo kule, nimejifunza muziki tofauti, pia nimejifunza madirekta kule wanafanyaje kazi, pia nimejifunza wasanii wa kule wanafanyaje kazi. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana. Nikisema nivielezee hapa ni vingi, sitaweza kuvimaliza, lakini kiukweli niseme kutoka moyoni kwamba nimejifunza vitu vingi sana.
All right. Speaking about your EP My Voice, right? Moja kati ya EP yenye ngoma 6, si ndio? Na pia ina video kama ilivyosema kwamba imeenda kushutiwa South Africa.
Yeah.
Tunafahamu kwamba lebo ya Next Level ni lebo ambayo imeanzishwa kama ina miezi 7, 6 kama sikosei. Sasa watu wanajiuliza hii hapa EP ilichukua muda gani mpaka kukamilika, mpaka kwenda South Africa, mpaka kuja na EP kama hiyo ilichukua muda gani?
Yeah, kabisa. Nadhani kukaa kimya kwa muda mrefu nilikuwa naandaa EP ilo kuwa bora ili ifanye vizuri, kwa sababu tulikuwa yani unasema kwamba ukifanya haraka haraka ina maana unaweza ukafanya kitu kibaya, lakini kukaa kimya muda mrefu management ilikuwa inaandaa nifanye EP iliyokuwa nzuri kwamba hata ikipelekwa sokoni watu wakaipende. Nadhani wenyewe wanaona EP yangu ilivyokuwa na muziki wa aina tofauti.
Ilichukua muda gani kuitengeneza EP? Mwezi, miezi, wiki
Ni miezi mitatu.
kuitengeneza mpaka
Miezi 3.
Ya, kwa sababu
video kwenda kusafiri South Africa?
ni miezi mitatu.
Na ina video ngapi so far kwenye EP?
EP na video zote.
Na zote ni South Africa?
Hamna. South Africa na Tanzania, ya.
Kuna baadhi ni hapa hapa. Okay, that's nice.
Big Sunday Live.